Pokea kwa Bwana, acha kujiweka mzee wewe. Wazee wako Juda, peleka mwili kwa Yesu. Mbio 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 mbio, cheza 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 cheza, imba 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 imba, ruka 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 ruka. Yeah! Inapendeza kwa Bwana.
Haleluya, haleluya.
Shukuru Bwana jambo. Mpatie Yesu sifa, sadaka za makofi.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele? Bwana ametutendea. Amen. Naona imerudi sawa, sijui kama ilikuwa ni vile tunaimba sana.
Unajua unatumia hiyo. Ukitumia hii ambayo inatumia through hii ndio inaleta hiyo shida.
Na hii
Hiyo ni ya ile.
oh, ukitumia hii kubwa ndio ina
Hiyo ni ya ile. Hii haitumii stima.
Sasa hivi Yesu kidogo sisi tunatumia
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumefika ni kipindi cha shuhuda. Aliye na mwana ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika kesha tena, tukiwa katika mwaka mpya huu wa 2025, najua Mungu amekutendea jambo katika maisha yako. Hivyo tuna kipindi kidogo uje ushuhudie wema wa Bwana. Karibuni kwa ushuhuda wapendwa. Ushuhuda wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na furaha maana Mungu yuko pamoja na mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu kumshukuru Mungu maana yeye ni mwema siku zote. Saa zingine unasikia sauti yako ama imani yako iko chini, lakini Kristo anasema ya kwamba hawezi kutuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mbili iliyopita nilikuwa na mgonjwa Bandia, lakini niliona kazi ngumu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hiyo huduma ameweka ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa alikaa hospitali for 2 weeks. Kwa natoka nalala huko, asubuhi natoka Bandia saa 11:30 nikikuja kazini. Si kuchoka wapenda, kwa sababu ukifanya kazi ya Mungu vile tulizungumza kwa kanisa, wale walikuwa inakupendeza, na unapofanya kwa moyo wako hata mwili haitachoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapojitolea kufanya jambo fulani, ujue ya kwamba unamfanyia Mungu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na unapofanya kitu, it is not in vain. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo huduma ambayo ilifanya imenitetea jana. Napigiwa simu shuleni, kijana amefukuzwa school fees, yuko nje, hata mwalimu hakuweza kumpatia nafasi ya kwenda dormitory kuchukua fare. Lakini mimi mtoto alitoka nje akapiga simu, mama nataka kutoka. Pale tulikuwa tu pale, nikimwambia wenzangu nipe 1000 1000, nikapewa. Maana Mungu alikuwa amenitayarishia. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kushuhudia ya kwamba Mungu unapofanya kitu ama especially ndani ya nyumba ya Mungu ama unapohudumia binadamu yoyote. Nilisema ya kwamba kitu ya kwanza unapofanya huduma yoyote unafanya kwa ajili ya Mungu ili tuweze tubarikiwe ama tusoe hizi baraka Mungu ametuwekea. Ni sisi twende tuchukue. Ni umwambie Mungu ni nini unataka kufanya mwaka huu wa 2025. Vile Mungu anatuambia ya kwamba tutembee kwa uaminifu. Na unapotembea kwa uaminifu, tunaahidiwa ya kwamba kuna baraka mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Penda jirani yako. Kuwa msaada kwa mwenzako kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama bwanake yuko Nairobi. Hakuna mtu angekuja kukaa na yeye, lakini mimi nilijitokeza nikasema nitakaa naye mpaka ile siku Mungu akamtoa akaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nasi Mungu anasema ya kwamba ako na baraka zetu. Hudumia mtu yoyote bila kubagua. Iwe ni nani, ni ndugu yako, iwe ni mama yako, ama hata jirani yako.
Maana Mungu mwaka huu, wewe unajua ya kwamba tunatembea kwa uaminifu na bila mawaa yoyote, na mwisho wa haya yote tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasi nyinyi ambao mmekuja, mmeacha usingizi, kuna kitu umekuja kutafuta siku ya leo. Hata mwakani itapofika unasema siku moja nilienda kesha. Nataka niseme ya kwamba tayarisha moyo wako. Usiseme kwa sababu pastor alisema tukuje. Sema siku ya leo ni siku yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka moyo wako kwa Mungu. Kama hata kama unataka kupokea Kristo, mwambie leo ni leo. Wewe ndiye ulitenga hii siku iwe ni yangu. Ili siku zijazo kuja ushuhudia wema wa Bwana, usema nilimwona Mungu. Na Mungu awabariki.
Amen.
Mwingine
Shuhuda na salamu, hata kutusalimia.
shuhudie.
Hilo kwanza kama sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia nikisimama hapa namshukuru tu Mungu kwa ulinzi wake amenipea pamoja na baraka zake. Sitaogopa kusema asante kwa Mungu kwa sababu amenilinda tangu tufungue mwaka mpaka tufika masaa kama haya.
Amen.
Sijaona mabaya kwangu, naona nasimama na mimi na baraka zake kunifuata. Asanteni.
Amen.
Mpigie makofi ndugu.
Kwa mimi sete nasikia nanipata vizuri.
Nasikia.
Mimi ni Ali Mwenyeaji Juma.
Ali?
Mwenyeaji Juma. Mimi ni Muislamu lakini nimeingia kanisa SK.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni kwamba mimi ndugu zetu nimeamini nikuja nikapatwa na mambo ambayo ilikuwa hayawezi kuepukika, lakini hilo jambo nilikuja nijaribu, halikuniendea mbali, lakini nilipata msaada kwa watu kama wa kanisa kama nyinyi, ndio wakaja wakaniwezesha mpaka jambo langu ndio alikufaulu, mke wangu akafariki, siwadanganya. Mpaka saa hii mimi sina, mimi naishi peke yangu. Sasa mimi nikuja hapa sababu ya nini? Awapatie ushuhuda wangu, muhakikishe kwamba sina jambo la mtu wala sina shida. Ikiwa nyinyi mtakuwa mtaniambia jambo mahali kutokea kanisa hili ni sawa, mimi siishi mbali, kwa hapa karibu.
Asante.
Anaweza, anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza,
Anaweza.
Shida bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, mimi naitwa Juma. Mimi ni mfanyikazi wa hapa ACK.
Sawa.
Mimi ni kibarua wa hapa ACK, na naomba kwa Mwenyezi Mungu niko na nyinyi miaka hii yote, na namshukuru Mungu kwa kuniweka mpaka saa hii niko na nyinyi. Namshukuru Mungu sana, sijapata dosari lolote hapa katika hii kanisa. Dosari nilikuja nikapata wakati moja, nilikuja nikafutwa kazi nikasimamishwa miezi 2. Wajamaa walienda wakanibebea mwanamke wakaniletea pale kwa mlango wa mbele, wakanibwagia hapo mwanamke mlevi. Amelewa, mimi niko kule nyuma naangalia mizigo ya watu. Nikija nikitoka kule nikikuja huku mbele nakuta mzogo uko pale.
Kwanza nilianza kuitwa na majirani, kumbe walionifanyia hivyo wao ndio walitangulia kuja mbele, na Mungu atawasamea, lakini Mungu asiwakosee. Walitangulia kufika hapa kwa kanisa, wakaja mpaka pale, we askari, nikaitwa kule nyuma, askari njoo, mbona huyu mtu yuko hapa? Wewe umelala na mwanamke hapa na saa hii mwanamke wa watu amekufa. Nikiangalia mwanamke gani huyu? Si hao watu walikuwa kule nyuma, walikuwa wamekaa pale usiku. Nikachukua picha, nikaona hawa watu ni njama wamecheza, lakini hakuna shida. Ikapigwa picha, ikapewa mzee Kamlos kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sikupenda kwangu, hiyo ni kitu ilitolewa baadaye. Yaani kulitokea vituko. Tumemaliza mambo ya mama, mimi nimesimamishwa kazi. Tumekaa baada ya wiki 2-3 kazini hapa hakuna mtu. Hii kanisa imeachwa hivyo hivyo, haina askari, haina nini, haina watchman, kumekaa tu parr. Sasa mimi nifanye nini? Mimi nikawa, mimi kazi yangu ni kuja kanisani. Mimi nakuja niombe na niondoke niende kila Jumapili. Hiyo siku moja mzee Kamlos baba yetu akauliza, lakini Juma, hapa waga kuna askari? Nikamwambia mimi sioni askari. Akaniambia hata kuna watu wamechunguza sana wakakuta hapa hakuna askari. Sasa nakupatia siku 3, hebu angalia mzuri. Nikija nikiangalia kweli hakuna askari. Usiku saa hii unakuta hapa kuko clear open, hakuna hata watchman. Gari ya maji imekuja yataka kuteremsha maji, haioni watchman, haioni mtu yoyote, mpaka ipige maoni. Ilileta tabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliregeshwa kazini na mzee Kamlos, na hapo maombi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, sikutenda kitendo kibaya kwa hii kanisa, na mpaka wa leo, mpaka dakika sasa nakaa na vitu vya watu vya pesa nyingi sana hapa, zingine ziko hapa nje nyingi zina pesa, lakini hata sioni tamaa ya kuchukua kadude. Ako kadude nitakwenda uzia nani? Akinipatia hiyo pesa nitaweza kuifanyia nini? Mpaka nije nibarikiwe na Mungu kama vile nilivyobarikiwa. Ubarikiwe na hayo machache. Tuombe Mungu. Jumamosi, Jumapili tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mwingine.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa yule ambaye hanijui kwa majina, naitwa Hekima Bali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwangu ni hapa.
Amen.
Kwa neema ya Mungu akaniokoa. Na alivyoniokoa niliona kwamba nimeepuka maneno mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumbe na maneno mengi yale tena makubwa ndiyo ilikuwa inaanza kunijia. Yalivyonijia hata hivi kuishi hapa kwa Punda ni neema ya Mungu, si kwa nguvu zangu.
Amen.
Maana alikuwa kuna watoto na sasa mkimaji ni sina. Mjukuu wangu aliuliwa tu hapa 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 kwa Punda hapa hapa.
Kona ile ya Kabro.
Toto ushuhuda.
Asingiziwa ni mwizi. Na watoto wamepotea vitu vyangu vitatu. Mama yake naye kufikia mwezi wa 7 2017 naye pia akaenda. Ngabakia jinsi nilivyo. Ngabakishiwa kamoja, kamoja nako kamekuwa hata sikaelewi kako wapi. Hata nikiishi huwa naishi tu kwa neema.
Kara mo
Lakini moyo wangu vile Biblia inasema kila usiku unayo machozi, mchana unayo machozi.
kana kana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa kujipa moyo kwa ajili ya neno la Mungu ndio maana naishi. Hukaa nikijiuliza, kumbe kweli mtu ukiona unajitia kamba ama unajiua ni kama mambo kama haya. Maana sasa ukija ukifika, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukija ukifikia stage nyingine, hapa kwa punda sina amani na masengenyo ya kuambiwa mimi ni mchawi, mimi ni mwanga.
Mm.
Hiyo inasemekana hapa, na hapa sina amani. Huwa nakaa kwa neema na rehema zake Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Na Bwana ataniweka, maana alinitangulia kuniokoa kabla hayo majuto hajanifikiria.
Amen.
Na mimi huambia ya kwamba yale mnayeniwazia sio Mungu anayeniwazia.
Amen.
Na tena zaidi ya hapo mnaniongezea siku zingine za mbeleni kuishi, maana matakwa yenu hampendi kuniona.
Kuishi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ninaishi kwa kinywa changu nilivyomkiri huyu Yesu.
Amen.
Mimi nikiingia kanisa hili huwa naingia na nitaingia.
Amen.
Ninajua kuna makwazo na mama wengi tu.
Amen.
Lakini hapa mimi naingia kwa sababu Mzee Naftali baba yangu Omwandu ndiye mwenye kanisa SK, na nilizaliwa hapo na nikakulia hapo, nikaoleka huko nilikooleka, nikaacha huko, nikaanza maisha yangu ya kipekee, nilea watoto wangu.
Amen.
Mungu alinibariki na watoto wawili wa kike. Huyo mmoja ndiye alienda na huyo mmoja akachukuliwa na Wakamba na kitu Ukambani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Si mtu akiniona hapa anaona huyu mama hana sijui nini. Mwanamke si ule kuolewa na akafanya mbegu kokote kule, utamkataza?
Amen. Amen. Hapana.
Mm.
Ukawa wenyewe akaona acha twende tukamwona ile mama. Nafikiri hata Neli ashamuona, mwingine ashamuona, yuko tu, lakini ule umbali na kuelewa kwa watu, si akae kwake na mimi nikae kwangu nikimngojea Bwana.
Bwana.
Kwa hivyo hapa kuishi kwangu hapa kwa punda hapa, hata wakiniona wengine hapa wanatema mate.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hata juzi imekuwa kikwazo tu, maji hapo, maji hii nataka maji ile kuinamisha mtungi hivi, we usiinamishe mtungi, awambie mtungi nainamisha.
Kama neema ya Bwana.
Kama shilingi 20 nitalipa, hata huko kwingine hununua.
Najua
Kama iko bado 15, hii maji ni ya agano. Maji ya SK ni ya agano. Agano kwa nini? Tuliketishwa hapa wakati SK wakiingia, mimi shahidi wa kwanza. Tukaambiwa hapa tunaona kuna ukame. Kuna ukame. Maji yakaletwa gari nzima hapa. Nani hakuna maji SK? Bure.
Tulikunywa.
Nani? Simsema?
Kuna.
Mko mnaona tu.
tupo
Si mlikula maji ya bure hapo? Hiyo maji ni agano. Na hakuna kuambiwa ati siteke maji hapa. Akaja akamwambia huyu, na akamwambia Sara, mwambie huyu apate amani kwa jina la Yesu.
hapa ndio maji
Maji ya SK nitanunua na nitakunywa. Hata kukopa nitakopa.
na maji SPK haipandishi bei 15.
Hiyo bei si neno. Hata wakipandisha kwani kule si tunanunua, si tunanunua kule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kanuni ilikuwa ni 15.
Sasa wewe mzee Popondo, wewe unakaa hapo nyuma, unaona akifanya kidole hivi cha
Kwa hivyo mkiniona hapa mimi naingia, maana nikijua hii ni nyumba ya kwetu. Hata kama nilienda Pentekoste, mimi yangu inanipeleka ni Biblia. Kitabu kikisoma, neno likielezwa, nilibebe vile neno liko. Yale ya mwenyewe anayefundisha na yake huko, hiyo binafsi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nashukuru yule mzee, maana alinipa macho.
Amen.
Nikifunua hivi najua Wakolosai, najua Waibrania, nimejua hapa Isaya 61, kesho nikienda naweza soma. Itanifundisha nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuishi kwangu ni kwa neema, si kwa nguvu zangu wala sina lolote.
Hata kula kwangu mwingine akaja kanitia mdomo hapa, ninafuata fuata kanisa SK ni viongozi hapa SK kunaga misaada.
Hakuna. Hapa hakuna msaada.
Nikaambiwa nafuata fuata kanisa SK, nahitaji misaada.
Msaada unatoka kwa Mungu.
Misaada gani? Mimi hapa kama si Mungu tu wa kunipa msaada, kama si Mungu kipita pale, mama Elima, vipi huko nyumbani?
Amen. Amen.
Nawaambia nyumbani kukopoa, lakini sasa ukija si ndio utajua yale yaliyoko, hayasemwi njiani. Chukua 100 hii kanunue unga mama. Asante kwa Mungu. Bado na hii, bado mchawi anaishi, bado mwanga anaishi.
Amen.
Msomo hapa ndio huo. Kwani mimi sijaujua bado? Mimi naujua na mimi naubeba kwa jina la Yesu. Maana sina habari.
Amen.
Yes.
Yesu aliyeniokoa akaniambia makwazo hata bali kuja. Na vile anapokuja fimbo lake na gongo lake litafariji moyo wangu.
Nami.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Tegemeo Bwana, tegemeo, tegemeo, yelele, yelele, yelele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God is good all the time.
All the time.
Nami nashukuru Mungu. Mkiona niko chini hivi ni jino linaniuma, limeanza kuniuma huu upande kutoka juzi. Nasikia uchungu inarudi, inaenda, inarudi, inaenda. Lakini nimesema hivyo hivyo nitakuja kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I only have one song just to encourage someone.
Amen.
Kuna mtu ambaye amevunjika moyo siku ya leo, nataka tu kukuimbia wimbo moja ambayo itainua imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I have an English song. Hallelujah.
Amen.
Burdens are sometimes so many, and at times I feel so weary. It seems that I often stumble and I fall. But the tender hands of Jesus are the ones that keeps me steady. Just a few more days to labor after all. Burdens are sometimes so many, and at times we feel so weary. It seems that we often stumble and we fall. But the tender hands of Jesus are the ones that keeps us steady. Just a few more days to labor after all. After all, my life is over and my burden shall be lifted, I shall stand upon the mountains of the joy. Looking over in the city where my Savior is preparing, just a few more days to labor after all. Just keep on trusting, believing are the words I hear him whisper. Just a few more days to labor after all. After all, my life is over and my body shall be lifted as I stand upon the mountain of the joy. Looking over in the city where my Savior is preparing, just a few more days to labor after all. Just a few more days to labor after all. Siku tu kidogo, wewe ambaye unahangaika, Mungu anajua vile atakushindania. Haleluya. Amen.
Haleluya. Tupate mwingine. Tushuhudie Yesu, tuaibishe shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani hapendi vile watu wa Mungu wanatendewa.
Ila kwa ushuhuda
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na wasiwasi, shuhudia aibike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni njema. Nazidi kumshukuru Mungu maana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwangu. Naweza sema nimepitia kipindi kigumu katika maisha yangu. Siku ya leo nazidi kumshukuru Mungu. Neema ya Mungu imenibeba. Penye nimetoka naweza sema ni neema ya Mungu imenibeba na ninajua itanipeleka mbali. Nimemwamini huyu Mungu kwa siku kadhaa na ametenda maishani mwangu. Binadamu anaweza akakugeuka ama anaweza kukupa nafasi na baadaye akakugeuka, lakini wakati wa Mungu utakapofika akikuinua, hakuna mwingine wa kukushukisha, bali utabaki kuwa juu. Na amenitendea na amenisimamisha. Nikisimama hivi nasema ni kwa ajili ya Mungu. Nimemwona Mungu akinitetea mahali popote napokuwa. Hata mlango mwingine anapofunga huwa ninaamini anafungua mlango mwingine.
Amina.
Maana amekuwa mwema kwangu, amenisimamisha na ninajua tu anazidi kunisimamisha. Maana siku baada ya siku ninaona makuu wake akinitendea.
Amina. Amina.
Amenitendea mambo mengi ya ajabu. Na nitarudi hapa tena kuja kushukuru Mungu, maana niliweka nadhiri na Mungu ndani ya moyo wangu.
Amina dada.
Kuna mambo kadhaa nilikuwa naomba na ameendelea kunijibu, na nikasema atakapokamilisha na atakapokamilisha kuyafanya hayo, basi nitarudi hapa na sadaka shukrani kumshukuru kwa yale makuu amenitendea maishani mwangu.
Atatimiza.
Amen.
Nashukuru.
Mwingine, mwambieni Bwana asante wanadamu, yeni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Mwingine,
Mashuhuda.
wapendwa, tushuhudie Yesu.
Nangu kuja.
Haleluya. Shuhuda umeisha. Mchungaji, wacha tupate praise alafu tuingie kwa neno.
Amen.
Basi kama hakuna wa kushuhudia tusimame. Msalaba wa Yesu, msalaba
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu wangu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Msalaba wa Yesu wangu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Na neema ya kipekee tunaenda kinyume Bwana na nira zote zilizoinuliwa kinyume Bwana na ibada hii ya usiku wa leo, kwamba tusiweze kupokea Baba neno lako. Hizo roho ambazo zimekuja kupinga ibada hii ya siku ya leo tunazisambaratisha, tunaziharibu kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaalika damu ya Yesu Kristo ikapate kutawala anga hii ndani ya nyumba hii, na kila mmoja akapate kupokea neema yako, e Jehova. Wacha Mungu kafungulishe mioyo za watu wako. Tunapoingia kusikia sauti yako Bwana, tunahitaji Bwana kusikia kwako. Wachilia Bwana mafunuo yako kwa ajili ya mtumishi wako Bwana Yesu, ukapate mtumishi wako kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Tunaomba Bwana ukafungulishe anga, wachilia anga hii Bwana ikawe na uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nira iliyoinuliwa Bwana tunaikataa, tunaipinga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tukuka, maana wewe ni Mungu mwema Baba, unastahili sifa mwana wa Adamu, unastahili kuinuliwa, maana wewe ni mtakatifu na hakuna kama wewe. Jidhihirishe mbinguni Jehova, katika anga hii fungulisha Bwana neema yako na kibali chako Jehova Jire, kwamba wakati huu tukapate kukuona Jehova ukinena na mioyo yetu. Fungulisha anga hii ikapate kutakaswa na damu yako Jehova, ikapate kutakaswa na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Hii anga ikafanywe safi sasa, nira zote zivunjike. Yesu ukapate kujidhihirisha Jehova. Yesu, simama na mtumishi wako sasa, ukazidi kumpaka mafuta ya kipekee atakaposimama kwa ajili ya neno lako Baba. Wacha Mungu ukapate kumtumia jinsi upendavyo Jehova. Fungulisha Bwana kila mafunuo juu yake, achilia Bwana breakthrough juu ya neno hilo Jehova Jire, kwa sababu Bwana neno linatoka kwako Yesu. Neno hilo kalitakase liwe ni chakula kilichopendeza kwa ajili ya watu wako siku huu wa leo. Isiwe ni bure Bwana kukaa katika mlima huu masaa ya usiku, bali iwe Bwana imekubalika na wewe tuwe mahali hapa, ili kwamba Mungu tukapate kuona wema wako Jehova Jire. Ibada ya leo iwe ni ibada ya kipekee, ibada ambayo italeta mabadiliko katika maisha ya mtu aliyehudhuria siku ya leo. Wacha Mungu wa mbinguni ukakutane na haja za mioyo ya watu wako Jehova Jire, wale ambao wamejinyima kulala kuja na wewe Jehova, wacha Bwana ukakutane nao Jehova Jire, mahitaji yao na matarajio yao katika mioyo yao Bwana, wacha wakapate kukutana na wewe Mungu wa neema. Yesu afungulishie, achilia neema ya kipekee Jehova, waponye wale wote walio ni wagonjwa Jehova Jire, walio na mafadhaiko Mungu arudishie furaha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakika Mungu wewe Bwana ni mwaminifu na unajua haja za mioyo yetu Jehova Jire. Yesu, kutana nazo Jehova katika kila jambo. Mungu tukuka, hacha Mungu katende mapenzi yako ndani ya kila mmoja wetu. Wa yale mazito Mungu ambayo tunaona hatuyawezi, Bwana kayafanye mepesi machoni pako Jehova, kwamba Mungu tukapate kukuona ukitenda kinyume na jinsi Jehova adui alivyokusudia katika maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nira zote zikapate kufunguliwa, zikapate kuharibiwa kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu sasa tukuka, achilia Mungu kibali cha kipekee mtumishi wako Bwana, wachilia Bwana neema ya kipekee ndani yake, ukapate kumtumia kwa jinsi upendavyo, maana Bwana ni mjoli wako, mpakwa mafuta wako, mtumie Bwana majira haya usiku, ambayo ni masaa ambayo watu wamelala.
Lakini Mungu umempatia Bwana neema mtumishi wako akapate kusimama kuleta habari njema katika masikio ya watu wako. Wacha Mungu Jehova ukasimame naye, maana neno ni lako Jehova Jire. Yeye si kitu, bali wewe Mungu ukiwa ndani yake Bwana hutaendelea kujitukuza. Hivyo jitukuze nafsi yake Bwana ukapate kuidhibiti kuanzia sasa. Tunaomba neema ikapate kuonekana ndani yake, breakthrough mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunafunga kila nira zote za mwovu shetani, anga zote zilizo kinyume na ujumbe huo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema ni asante mwana wa damu, maana unastahili sifa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mnaendeleaje? Habari ya asubuhi. Saa 7:30 imefika na nusu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Captain Gabriel Pico, na kwa neema ya Bwana ameniita kuwa mwinjilisti mahali hapa, na kwa neema ya Bwana pia ni mchungaji, maana inakuja karibuni. Sema amen. Siogopi kusema kwamba ni mchungaji wa Kwa Punda, na kwa neema ya Bwana ameniita na nitaendelea kumtukuza Bwana kwa muda ambao Mungu ameniita maeneo haya. Karibuni wageni, naona kuna ndugu pale hajajitambulisha, tumejitambulisha. Karibu ndugu pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nikiendelea nafikiri anaweza pewa microphone tukamjua, ili tusione kwamba tuko na wageni. Wote ni wenyeji ambao wako hapa. Naweza mpea microphone tu hii akajitambulisha, alafu tukaendelea na kumtukuza Bwana. Tunaweza ona ni mgeni, kumbe ni malaika wa Bwana ametumwa. Karibu ndugu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mbele yenu mimi ni mgeni, lakini kwa Mungu mimi si mgeni. Kwa majina mimi naitwa Vin. Na nimeokoka. Vin.
Vin.
Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Bangla.
Bangala. Sawa sawa. Karibu, tumpigie makofi mazuri kutoka Bangala. Karibuni. Wakati huu tulisikie neno ambalo Bwana amenipa juu ya maisha yetu. Tunaposemezana hivi, Mungu akazidi kupewa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nafikiri kungekuwa na taa, kungekuwa vizuri, but haina shida, tumepewa macho ya kuona vizuri. Kitabu ni kile cha nabii Isaya. Fikiri nimesema pale mwanzo, nabii Isaya sura ile ya 61. Nimeweka pale kwa wall verse 1 to verse 7, lakini nitasoma tu yote tupate ni nini Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo neno la Bwana linavyosema. Haya, tumpigie ndugu makofi mazuri, maana yeye ndio technician wetu hapa. Mkiniona kwamba hatulii.